Abdallah Njalamoto, TX DULLAH Mnyama.
Naam.
Karibu sana kwenye kisofa mzee wangu.
Alhamdulillah.
Ni furaha yangu wewe kuwepo hapa.
Mimi nashukuru sana bwana, nimefarijika kufika hapa.
Eti eh? Lakini sasa nikwambie, haya makocha ambayo sisi tumeyakalia haya masofa yanatengenezwa na dada moja anaitwa Flow Design.
Flow Design ni wa kike?
Eh, wa kike. Afa anapata gharama nafuu mno, yani gharama yake gharama fulani nyepesi.
Wataalamu wanaita affordable.
Ehe, waliosoma sasa.
Sawa sawa.
Sasa basi. Hapa mimi na vipengele vyako vitano, yani maswali matano. Kwa hiyo utakuwa unachagua namba ya swali, mimi ninakuuliza. Haya maswali yametoka mbali sana. Naweza nikakiri ametoka nje ya nchi. Ogopa sana.
Kwa ni randomly maana yake.
Eh, yani unaweza kuchagua namba 4, namba 3, 1, 5, yani ni wewe. Tuanze namba ngapi?
Kwenye 1 mpaka 5 namba yangu ya ninayoipenda 3.
3. Namba 3 linasema watu wanasema, wanazungumza huko mtaani na mitandaoni, wanasema TX DULLAH Mnyama ameondoka Cheka Tu. Sasa hivi ambacho anakifanya yeye ana support tu, ana mchongo wake mwingine ambao anausuport, ambao yeye anaufanya tofauti na Cheka Tu. Ni kweli?
Sio kweli. Cheka Tu sidhani kama kuna kuondoka au kuingia. Cheka Tu ni platform. Ushanifahamu? Ambayo mfano sisi Dodoma tuna platform pia kama Cheka Tu inaitwa Comedy Series.
Comedy Series.
Kwa tuna monthly shows kama ilivyokuwa Cheka Tu. Mtu wa Cheka Tu ashapanda kwa mfano last show. Na mimi nakuja kupanda Cheka Tu. Kwa zile ni platform. Sidhani kama kuna kuingia na kuondoka. As long as una material, una cha kuwapa watu, basi upo. Kwa mimi sidhani kama ni notes ndo zinaweza zikasema sasa huyu mtu hayupo sasa. Ila kama nina cha kuongea, maana yake still nipo. Na
Nikurudishe miaka mingi kidogo nyuma. Kuna kipindi ulishawahi kuzuiwa kuingia Cheka Tu. MC Kisoli ndo akakulipia kiingilio ukaingia. Hii inakufundisha nini wewe kwenye uhangaikaji wako wa maisha? Ama mtu ambaye anahangaika sasa hivi anahisi kila kitu ni chepesi.
Kiuhalisia, si unajua kuna siku zinakuwaga mbaya. Au utaratibu tu umekaza. Ushanifahamu? Kwenye platform yoyote kuna zile procedures ambazo inatakiwa mtu azifuate. Nakumbuka ile show kilichoniomiti ni Lieso. Kwamba nadhani walikuwa mtu mpaka uwe recognized kwamba wewe ni member, basi at least uwe kuna show nini, kuna Lieso umehudhuria. Sio tu maana watu wangekuwa wanaingia wote sasa mule. Kwa hiyo nadhani ni usahihi tu. Na kingine ambacho labda kama lesson ni kwamba sehemu yoyote ile ili uwe safe basi uwe mtu wa kufuata utaratibu.
Wewe binafsi ukitoka na kina Street Verified pale, wakileta tabia gani ama wana wengine wakileta tabia gani wewe huwa zinakukata sana?
Tabia yani hapo niseme sijakupata vizuri.
Mimi binafsi nikitoka na watu wakileta michezo ya kurekodiana wakati tushapiga vyombo huwa inanikata.
Ukiwa na rekodi video.
Yaani kwamba unarekodije video wakati niko maji.
Mimi kitu ambacho kinaweza kikanikata nikiwa na watu ni kuleta stori za watu tena. Niko mimi na wewe hivi, alafu unaniletea stori tena za mtu mwingine, wakati itakiwa tupige zako au zangu. Kwa hiyo mimi napendaga sana tukiwepo hapa tuwe hapa. Lakini sio tuko hapa afu kumbe tuko Pakistani.
Hiyo moja. Ya pili.
Ya pili kama hiyo yako pia ya kwamba mpo sehemu watu wamelewa, wewe unarekodi, kwa nini unarekodi? Hiyo na yenyewe pia na yenyewe inakata.
Ya tatu.
Ya tatu, kwenda sehemu, yani usiende sehemu kama muda mwingine wewe sio wa muhimu hapo, maana unakuwa unawapa watu mzigo. Kwa kama unaona sehemu pia yani wewe sio muhimu, basi usiende. Na kutokuwa muhimu, cha kwanza aidha unashindwa kuafford labda nauli au vitu vya cost, maanake wewe sio muhimu pale. Kwa hiyo usiende. Yaani mtu kuwa mzigo pia na yenyewe sio jambo zuri. Yaani unaambiwa njoo kitambaa cheupe, kisa una nauli unaenda. Sasa sio kweli. Inatakiwa hata kama watu watanunua, basi wewe huo unaweza, yani hakikisha bili unayokula hela unayo hata kama ukilipiwa. Yaani ukienda sehemu ukaagiza kitu, agiza kitu ambacho hela yake unayo. Ili ukilipiwa sawa, ukilipa sawa. Sio watu wakiondoka umetengeneza zahma, hiyo inakuwa sio nzuri.
Okay. Swali la ngapi? Tatu tushalimaliza, tumelifunga hiyo. Na kusikiliza shehe.
Hapo linalofuata tatu, hapo twende nne.
Nne. Nne linasema wewe ni mhangaikaji au ni mtafutaji? Leo hii watu wakitaka kusikia story yako, unaweza kuelezea vipi? Ni moment ipi ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako yote? Tangu umeanza kuhangaika, tangu umeanza kujitafuta mpaka leo hii umejipata.
Mimi kwanza tu si mazingira kusema kwamba eti nimepitia changamoto sana, sidhani, kwa sababu mimi pia changamoto huwa sizihesabu. Yaani kumbukumbu yangu ndogo sana kwenye matatizo. Moment nakumbukaga always zile nzuri. Kwa hiyo kwa mfano kwenye tasnia hii ya comedy na nini, sijahangaika sana kwa sababu sijajipitisha njia ngumu. Kwa hiyo sijapitia changamoto sana. Nilikuja nakumbuka kipindi kile kucheki kama naweza kufanya stand up, ilivyokuwa imekataa sikubisha. Unajua kuna wakati yani kwa mfano pale ningeng'ang'aniza, maanake ndo unang'ang'ania kupitia shida. Kwa ilikuwa bado haijafikia hatua ya mimi kueleweka, ushanifahamu, na hela sina za kuweza hata kusustain pia mjini. Kwa hiyo nilichomoka Dar nikarudi tena Dodoma kujipanga upya. Lakini kufika Dodoma pia kwa sababu huwezi ukafanya comedy alafu huna pakula, maana yake automatically ndo ile ile unakuwa mzigo. Kwa hiyo nikatafuta sehemu kidogo za kuwa unapata 200 mia ngapi, alafu sasa comedy ikawa inafanywa, kwa sababu unajua sanaa yote hailipi mwanzoni. Mwanzoni inahitaji uilipe. Yaani hata kama unafanya muziki unahitaji kwanza uweke hela alafu ndo ianze kukulipa. Kwa hiyo huna hela sasa ya kuweka. Kwa automatically uzuri wa comedy sisi hauweki hela kwanza. Cha muhimu content. Platform zipo. Yaani ukienda una madini, swala limeisha. Hata wewe saizi ukitaka kwenda kuperform Cheka Tu, ni issue ya notes tu, wanakusikiliza na unapanda.
Nikilewa mniache ndio inaweza kawa ndio content ambayo imekuleta wewe mjini, kama nitakuwa sikosei.
Nikilewa mniache. Nikilewa mniache nahisi inaweza ikawa ndio content ya kwanza. Kuna unajua kuna kwenda mjini kwa mfano mimi niseme hivi kwamba kuna content ilienda kabla mimi. Yaani content watu walikubali.
Ulitangulia.
Nilitangulia. Watu hawajui mimi ni nani na nini, lakini imeenda yenyewe. Ndio ile kwamba nilikuwa kwenye gari. Kama kuna clip moja uliionaga. Nilikuwa kwenye gari, mtu anaita TX Dullah mnyama, hebu tuoneshe tajiri analalaje. Maskini analalaje. Ile iliendaga sana, ndio aliposti Manara, aliposti nane. Kwa hiyo ilitangulia content. Ikaja nyingine ya ubishi, ndio ilienda sana. Ile niko kwenye fuso, lakini naambia mtu niko airport.
Huyo sio mimi. Kwenye Fuso content imetangulia. Nikilewa mniache ndo ikawa sasa kama imeprove kwamba kuna kitu.
Kwamba ana uwezo huyu.
Ana uwezo. Kwa hata first time nakuja mjini ilikuwa hiyo hiyo nikilewa mniache.
Tumpe nafasi.
Show ya kwanza nafanya. Nikilewa mniache ndo ilikuwa imeenda.
Nyumbani kwenu wewe ni kilabuni pia. Ndio maana content za Nikilewa Mniache zimekuwa rahisi wewe kwako kufanya.
Ni kweli. Kwetu bwana kilabuni, bi mkubwa anauza pombe za kawaida na bia na nini kila kitu. Kwa na mimi toka mdogo. Kwa matukio ya wale watu kulewa mara nyingi nimeya observe. Ushanielewa? Mtu anaweza hata akakopa afu kesho akasahau kila kitu. Kumbe aliagizia watu, si unajua. Kwa mazingira yale ugumu wa content kuandika ukawa sio mgumu kwa sababu mimi silewi. Mimi silewi lakini na uwezo wa kuuvaa ule ulevi. Nimezungukwa pia labda kina wajomba walevi, ushanielewa? Kwa ulevi pia sikuchukulia kwa picha mbaya, ila una mistakes zake.
Kuna tofauti kati ya stand up comedy na hizi comedy ambazo wanafanya wengine, ambao wanafanya wakina Dullvani, wakina Mr. Mwanya, wao hawapo kwenye majukwaa. Tofauti yenu nyinyi kubwa na wao ni ipi? Nyinyi kipi ambacho mnakizingatia sana?
Kuwa stand up comedian ni kazi, ndio maana wako wachache. Lakini kuwa comedian ni rahisi, hata kama wewe sio comedian, ukifanya kituko una uwezo ukaset bio pale ukaandika sasa mimi ni comedian. Kwa sababu kuna kitu kimeenda. Ushanifahamu? Kwa hiyo utofauti hapo kwenye stand up comedy na huku kushoot clip, stand up comedy inahitaji arrangement ambayo imefanyaje?
Manyoka.
Imenyooka. Lakini changamoto yake nyingine huwezi ukaedit. Maanake umeitwa bwana right now on the stage, Biggie. Umefika pale watu sasa wanakuona, huwezi ukaongea afu ukasema cut, ukatoka ukanywa maji na hamna hayo mambo.
Wanakuwa wanakuona si ndo wewe?
Kwa hiyo ugumu wake uko hapo. Kama ni maandalizi basi uwe na maandalizi ya muda mrefu. Kama ni kitu basi kitu unafanyaje? Unakijua. Yaani unakifahamu hichi kikogo hivi, kikogo hivi. Maana yake ndo unaweza ukasimulia. Lakini uzuri wa hizi clip za kawaida unaweza ukafanya chochote. Yaani Yanga saizi amechukua kombe, unaweza ukaongelea haraka haraka tu.
Ukaenda ukaedit.
Ukaedit au ukalopoka tu mapema. Bwana kombe la Yanga ni kama bakuli.
Lakini si kweli.
Lakini si kweli. Kwa stand up comedy mpaka watu wakusikilize, wacheke na wako ana kwa ana hivi. Maana yake ni arrangement ya story ni nzuri. Kwa hiyo kuna mwandiko kwenye stand up.
Vitu vitatu ambavyo unaona vizingatia kabla ya kupanda kwenye stage ni vipi?
Na hakikisha nina kitu cha kuongea. Yaani hicho ndo kikubwa. Hivi vingine vyote siwezi kuhakikisha. Ni kwamba labda mavazi, sijui na nini. Mimi cha kwanza ninahakikisha cha kuongea nacho.
Content.
Hata kama maiki itazingua, unaweza ukapiga makofi ukaambia watu kuna 1 2 3 wakakusikiliza. Lakini kama content huna, maana yake huna cha kufanya pale mbele. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nazingatia na ndo kinaweza kikabeba vingine vitu vitatu. Kwa hiyo cha kwanza, ili nipande stage lazima niwe na content.
Ndio.
Cha pili, ili nipande stage lazima niwe na content. Cha tatu, ili nipande stage lazima niwe na content. Haijalishi kama nitapanda na bukta, sijui pencil na nini, cha kuongea ndo kina matter.
Sasa watu wasije wakawa wanachanganya mafaili hapa. Watu wengi, ndugu yangu pale Alsina cameraman wetu ananiambia, anapita sana Instagram za dada zetu za kaka zetu, anaona kwenye bio ameandika content creator. Ili uwe content creator lazima uwe na vigezo gani kwanza?
Huo unaweza ku create content, na ili ujue kama unaweza ku create content ni progress za content zako. Unaona kabisa nimetengeneza content na imeenda, maanake mimi na uwezo wa kutengeneza content.
Content.
Na mifano mizuri ndo kama hiyo, kuna content kadhaa mimi mwenyewe ndo nimefanya kichwani kwamba kuna ubishi, nikilewa mniache, naacha pombe, nimechoka kuwa na amani, kuwa huru sijui, kuna tattoo, ushauri.
Zote hizo hata kama hujai kusikia lazima tu utakuwa kwenye pita pita umekutana nayo.
Hata kwenye comment mtu kaandika.
Au hata kwenye comment mtu anaandika. Kingine ndo hicho. Ili ujue kwamba du, hii content niliyotengeneza ni content, basi lazima watu wairudie. Kwa hiyo ndo maana ukiniambia kuna watu ambao content zao unakuta zimeenda, kina Ndalo alikuwa na au basi vina muda, ushanielewa? Kuna kina Kago alikuwa na nini? Ana hii bado hujasema, ushanielewa? Kuna mwanangu mtumishi Obama, ushanielewa? Naye ana ile ya mchungaji, unaona kabisa content inaenda.
Inaenda.
Kwa hiyo watu kwanza wanaanza kuirudia. Unapiga mtu story na mtu anakuambia ukiingia ndani zaidi, maana yake unaona kabisa content ina kitu.
Swali la ngapi hapo kamanda?
Hilo swali lilikuwa la pili.
Hilo popo la nne.
La pili kwa namba. Maana yake amebaki matatu. Kwa hiyo linalofuata twende hilo hilo la pili.
La pili sasa. Mahusiano yako sasa tuje. Wewe una familia.
Familia.
Una mke una mtoto.
Mimi hamna.
Sio kweli.
Mtoto sijapata.
Ila una mke.
Mke sina.
Sasa mahusiano yako yakoje?
Sasa mke ukishasema, kwa sababu unaweza ukawastua hata wazazi. Kumbe kijana kaoa hatujui. Kwa mke mpaka mtu unasema ni mke, mahusiano yapo. Mimi kijana kukosa mahusiano maana yake nitaanza kuwa na changamoto. Ila sasa ili pia kuya officialize, basi ukishahakikisha kwamba sasa hivi kuna process za kufuata, maana yake wazazi wanafahamu wa kwake wangu, maana yake ndo wakati mzuri sasa wa kusema sasa bwana, uhusiano langu liko serious, ushanielewa?
Liko serious.
Lakini sasa hizi muda wote unakanwa, muda wote unarukwa.
Lakini una ile tag yako unasema kama mwanamke ukimwambia nakupenda, ukikwambia na mtu wangu.
Mtu mwenyewe ndo mimi. Kama ushai kumwambia binti yote unampenda, akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi. Mimi sijawahi kuelewa kwa nini hiyo sentence inachekesha sana.
Kivipi?
Kwa sababu kila sehemu nilowahi kuiongea, nimeanza kuongea kauli hiyo niko chuo. Yaani nikipewa mic nikajitambulisha hivyo watu wanacheka sana. Kwa hiyo hicho kitu kingine kilinifanya nione mimi niko comedian. Ukiangalia hayo maneno mpaka kuchekesha, mimi mechanism ndo sielewi. Kama ushawahi kumwambia binti yote unampenda, akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi. Ukiangalia clip zake ndo utaona sasa kweli comedy na vitu vingi.
Hiyo sasa ndo maana ya content.
Ndo maana ya content. Kwamba kuna yani ina kitu hiyo sentence.
Ndio maana bado watu wanaikubali na ukiongea wanacheka. Okay. Sijui kama utakuwa unakubaliana na mimi. Leo hii TikTok isingekuwepo, labda usingekuwepo hapa ambapo leo upo.
Una uwezekano huo upo mkubwa, lakini sasa pia kitendo cha labda existence yangu pia na TikTok vinawezekana vikawepo. Yaani ndo hicho wanasemaga sasa kuna meka, yani kuna kauchochoro. Ukikosa ukiingia huku pamefungwa, maana lazima ingekuwa huku. Kwa kama TikTok isingekuwepo, sidhani kama nisingekuwepo. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Kwamba TikTok pia nimeingia au nimeanza kuitumia tayari ninafanya comedy, stand up comedy.
Sanaa.
Ushanielewa? TikTok imepeleka zile account nini, zile short clip. Hizi ambazo unashoot sasa hizi daily. Ndo TikTok imesaidia kupush. Kwa hiyo ni kama ime speed up. Imefanya kama catalyst kwenye game
Tofauti na kupush content TikTok, faida gani nyingine ambayo unaipata kupitia mtandao huu?
TikTok. Watu kurecognize, yani kutambua unafanya nini.
Watu
Yani watu kukutambua.
rudia tena sentensi ya mwanzo. Kuri
Ku recognize.
Kubona hiyo.
Recognize.
Okay.
Au mimi Kiingereza sio mtaalamu sana. Au wanaekaga wengine recognize.
Okay.
Kwa watu kukutambua kwamba huyu anafanya nini, wapi. TikTok inasaidia sana kupush. Nimeenda sehemu mbalimbali, mtu anakuambia bwana nakufuatilia TikTok, asemi Instagram. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu wengi.
Okay. TX Dulla Mnyama. TX maana yake nini?
TX yani nimetoka kwenye Talented Expert.
Okay.
Hiyo nilijipaga kitambo. Nilikuwa naona kabisa kuna expert nao. Ila kama watu kama hawaelewi hivi. Kwa nilijipaga TX way back.
Show yako ya pili ya Cheka 2, wewe na Kipotoshi, kama utakuwa unakumbuka vizuri ama nakukumbusha, mlibadilishana viatu. Wewe hukupanda kwenye ile show ama hukupata nafasi hiyo siku. Shida ilikuwa ni nini? Na kwa nini mlibadilishana viatu nyinyi?
Yani nilibadilishana viatu na Kipotoshi kwa sababu Kipotoshi alikuwa anapanda kwenye show.
Okay.
Kiatu chake hakikuwa na muonekano mzuri kuliko changu. Unajua mimi kwenye viatu kibaya.
Anasema tu kibaya. Unaitengenezea tu mazingira mazuri kwamba hakina muonekano mzuri.
Hakina muonekano mzuri. Ni kiatu kibaya. Mimi kwenye viatu natuliaga sana. Yaani naweza huku chini nikavaa makaratasi ila chini kiatu nahakikisha chenyewe.
Chenyewe.
Alafu mimi sivai vitu vingi. Sio mikono. Yaani siwezi kuvaa makacha sana nini. Kwa kiatu vyote hivi navisukumiaga chini. Kwa hiyo kiatu changu mimi kilikuwa kizuri kwa wakati ule. Sawa. Alafu yeye kapata nafasi ya kupanda. Kwa hiyo nikampa wewe mwanangu katishe. Yeye akanigea vyake vibovu bovu sikuvaa tena. Alafu hatukufanikiwa kurudishiana baada ya tukio. Kwa hiyo alipitaga navyo hivi.
Lakini gharama yako kabisa kubwa ya kununua viatu ni kiasi gani? Kwa sababu unasema unawekeza sana kwenye kiatu.
Kiatu mimi akivuki laki. Chini ya laki naweza nikanunua.
Kwa nini kisivuke laki? Mfano kama kiatu ni kizuri umekipenda 150,000.
150,000 nakumbuka kabisa sasa naona kabisa naelekea kwenye anasa. Nitakuja kununua hata kama itakuwa 200,000, 300,000, ila sasa kwa saizi yani uchumi wangu yani au support nianze kununua kiatu juu ya laki.
Humu ndo tunapokaa.
Chini ya laki.
TX Dulla Mnyama.
Naam.
Wewe professional yako kabisa ni mwalimu wa chemistry na hesabu. Kwa nini hujafanya shughuli hiyo? Ajira hakuna.
Nili apply sana. Sasa unajua pia naona ni mambo ya awamu awamu watu wanachukuliwa kwa baada ya kuwa unakosa automatically unatafuta alternative. Kwa kwenye kutafuta alternative nadhani bado sio kwamba ndo nimekata tamaa. Nitaendelea kuapply.
Sisi wanaume hata Street Verified pale, yeye ana namna yake, intro yake anaanzaga akimpenda mwanamke. Mimi pia nina ya kwangu, nina gia yangu, najua nikianza 5 nampata yule. Same na Alsina. Wewe uko unaanzaje intro yako ukimpenda msichana?
Mimi kwanza naogopa sana kukataliwa.
Kwa unaanzaje?
Kwa mara nyingi huwa sitongozi.
Inakuwaje yani sasa? Unatumia umaarufu?
Hapana. Hapana. Yaani namaanisha kwamba nahakikisha mtu mpaka ana interest ndo ninaweza nikamuelekeza. Alafu mara nyingi pia tunajikuta tumebondi. Ushanielewa? Mi confidence tu muda mwingine ya kutongoza sina kwa sababu yani sikukataliwa sipendi. Kwa hiyo nahakikisha mazingira ndo yanafanyaje? Yanatukutanisha.
Jibu gani ambalo ushawahi kupewa na mdada mpaka inakuwa inakukata hivyo? Jibu gani ambalo ushawahi kujibiwa na mwanamke? Ukaona mnyama anajibiwa hivi tena?
Kuna dada mmoja alikuwa advance. Dada mmoja alinitukana Kiingereza, nilikuwa sijuagi maana yake. Yaani aliandika maandishi mengi afu akamalizia go to hell. Dada mmoja hivi Dodoma huko. Mwaka mzima sikuongea tena na watu na watoto wa kike. Yaani alinikomoa. Si unajua kuna ile unaambiwa bwana niache, unasoa na mtu wangu, washikaji unawaambia wanao, da mwanangu kasema na mtu wake hapo sasa ndo kazia.
Na mtu wangu.
Sasa zile kazia kazia, kumbe mtu mpaka akafikia hatua akajaa. Kapata hasira sana. Akanitumia message moja ndefu, ni message zile za read more.
Jimoe, unafungua unafungua tena.
Unafungua unafungua tena afu zote hamna jambo zuri hata moja. Alafu akamalizia pale go to hell. Alafu nilikuwa sijajua maana yake kipindi kile. Go to hell ni inamaanisha nini? Kwa hiyo nika forward kwa mtu mmoja. Akaniambia huyu jamaa, pale nikamwambia huyu jamaa kafanyaje mpaka kajibiwa hivi? Kwa hiyo mtu ananiambia, huyu dada mbona hivi? Huyu jamaa sijui kafanyaje, kumbe jamaa mwenyewe ndo mimi.
Ndo wewe.
Kwa hiyo niliforward kwa washikaji wote. Alafu sikuongea na watu wa kike kama mwaka hivi.
Okay, swali la tano mzee wangu. Linasema Kauli za namna gani huwa huzipendi kuzisikia kutoka kwa washikaji zako wa karibu?
Mimi sijui kauli gani. Unajua tatizo washikaji tunaishigi kama sisi bado hatujawa ile serious sana. Kwa utani mwingi, yani hadi kauli za mbovu unaweza ukafikishiwa afu mtu akakwambia ni utani. Kwa hiyo hatujafikia kauli sijazichambua. Labda mtu amaanishe.
Mungu akikujalia hapo baadaye labda mtoto na nini, umeniambia sasa hivi hauna. Ni tabia gani ambayo wewe unayo utamani aje kurithi ya kwako?
Kwangu mimi hamna. Yaani mimi akiwa mimi naona noma. Anakuwa katisha. Yaani hata moja, yani zote naona sahihi. Kwa sababu mimi kama ninaijua automatically ningekuwa nishaachana nayo. Kwa hiyo yani sina ambayo naona mbovu. Zote akifanikiwa kuzipata zote ziko sawa.
Tofauti na Marioo, ni msanii gani mwingine alishakutafuta kufanya naye kazi?
Kufanya naye kazi. Wengi sasa unajua kuna ile kazi ni wengi wanakuwa familia.
Okay.
Yaani wanakuwa washikaji, kina Dayo, kina Bando MC, kina Bosho, kina Kusa, yani wana. Kwa hiyo lolote likitokea maana yake linawezekana.
Nilikaa hapa na Isarito TMT. Wengi wanamfahamu kama Luka. Yeye alisema hata umpe kiasi gani hayuko tayari kuigiza kama mwanamke, kuvaa ule uhalisia. Wewe hata ukipewa kiasi gani huwezi kuigiza karakta gani?
Mimi yoyote ambayo ni illegal, yani sio kawaida. Kwa nini uende ambako sio kawaida? Yani maudhui yao yana kwa nini yawepo wakati sio kawaida? Sio kawaida. Kwa hiyo hivyo kuigiza kama mwanamke mimi naweza, lakini kama sauti. Yani kuigiza kama mwanamke sio kumpitiliza mwanamke au kuwa kama mwanamke. Yani mimi ni mwanaume, kuigiza kama mwanamke naigizaga kila siku. Kwamba hata kwenye story unaweza ukasema alikuja mama akanambia, "Wewe Dulla." Umeelewa?
Hapo umemuigiza.
Umemuigiza kama mwanamke, lakini sasa sio kuvaa uhusika au alinipigia demu mmoja akaniambia Dulla mambo. Ushanielewa? Hiyo inatosha tu kwamba bwana nimeigiza kama mwanamke. Lakini sasa ukianza mpaka jicho unakuwa yani haileti au kuvaa hata yani unavaa na wewe kiskin sio nini au unavaa na wewe zile wanaita off shoulder.
Neno moja kwa Dullvani sasa kwa kazi ambayo unaifanya.
Kazi nzuri kwa sababu ukiona mtu anapendwa maana yake ukisema afanye kazi nzuri utakuwa na matatizo wewe. Ni kazi nzuri. Yaani sio kila ambacho ukipendi ni kibaya. Ila mimi kama kibaya kwangu ni kibaya, hakiwezi kuwa kizuri hata kama kinapendwa vipi.
Sasa utakuwa unakubaliana na mimi kwamba Dullvani ndo mfalme wenu wa comedy. Kwa yeye anavyosema, yeye ni king of comedy.
Ni sawa. Sasa unajua kuna muda mtu kumvua kitu ambacho kajivalisha ngumu. Kitu kajivalisha yeye unamvueje? Lakini kama ni watu ndo wametoa hiyo go ahead, basi hiyo ndo inakuwa ina work out. Yaani ni mfano kama kiatu wamempa Mayele, si ndio? Akipewa, lakini sijajua anapewa nani. Akipewa Mayele ndo anastahili. Ila sasa akija nani akasema naye kapata kiatu inakuwa uongo.
Hakika Ruben, uone wako kwenye kundi gani? La mchekeshaji ama ni content creator tu?
Sasa hapo kwa mfano Hakika Ruben, mimi nimeanza kumuona sasa hizi nadhani ni mwaka unapinduka, si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa kama anaishi maisha yake afu yanachekesha. Kwa hiyo sasa sijajua kama niko yeye mwenyewe anajitem kama comedian au nani au content creator.
Yeye anasema ni comedian.
Ni comedian. Basi tumpe. Yaani unajua mtu akishajipa maua kumnyang'anya kama unamuonea.
Kwenye 10 unampa ngapi? Alama.
Kwenye nini sasa?
Kwenye huo uchekeshaji wake ambao anaufanya ambao umemuona kwa mwaka. Kwenye alama 10 unampa ngapi? Mimi mfano wewe nakupa 10 ya 10.
10 ya 10.
Napenda unachokifanya. Mimi binafsi. Wewe kwa hakika.
Kwenye upande wa kuchekesha hakika yuko vizuri. Sasa haya mapungufu mengine ndio huwaga Asi kama hivi watu unakuta wanazungumzia negative.
Yapi ambayo si labda tuyajui. Okay. TX Dulla wala nikushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Lakini mguu ambao wewe umeuvaa, ambao mimi nimevaa, inapatikana kwa fundi miguu. Yuko zake Kariakoo pale.
Hadi wangu.
Tena hiyo anayo zaidi ya hiyo. Hapo kwenye Kisofa huwa kuna challenge zetu tunaziendesha.
Sawa.
Na challenge ya msimu huu inasema unapaswa kusema maneno haya ambayo nayasema mimi. Mpishi mbishi kapika chakula kibichi haraka haraka mara tatu.
Mpishi mbishi kapika chakula kibichi. Mpishi mbishi kapika chakula kibichi. Mpishi mbishi kapika chakula kibichi.
Okay. Sasa hapa kilichobaki ni kutufungia tu show kwa sababu mimi nilifungua hii. Kamera yako ni hapo unaifunga.
Okay. Mimi labda ni washauri tu kwa sababu unaona hapa tumekaa zaidi ya nusu saa hamna tulicho gain. Akati maeneo mazuri tu haya kibiashara. Sasa tuseme mfano huu mto, si ndio? Mto mzuri kabisa. Hapa tuseme ukafungua choo cha kulipia, si ndio? Kwa hiyo unasema kwamba huku labda wanawake, huku wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo njoo ujisaidie mtoni. Au mto ambao ni choo cha kulipia, au kwenye kisofa kuna choo cha kulipia, ampigi hela.
Cha kulipia tunapiga.
Acheni tamaa sasa, wekeni 300 300 vile vile.
Okay.
Sio mnajifanya tena kwa sababu unajisaidia kwenye sofa basi 3000. Acheni tamaa. Kwa ushauri tu, lakini hapa inatakiwa bidhaa, yani pachangamke. Mtu anaongea hapa hivi mnachoma mishikaki hapa hapa kwenye kisofa.
Ndio.
Pakubwa hapa. Hapa hivi ukaweka pap, hapa mahindi, hapa mishikaki. Kwa hiyo unasema mishikaki ya kwenye sofa au sofa lenye mishikaki au sofa la bigi ni mishikaki mitupu.
Kisofa. Mishikaki.
Kisofa.